Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 78 wanaojihusisha na matukio ya uhalifu na watuhumiwa watatu wamekamatwa kuhusika katika tukio la mauaji ya Osura Andrei miaka 71 mkazi wa Kapalamsenga Karema baada ya kunyweshwa dawa ya kienyeji inayosadikia kuwa ni sumu na waganga wapiga ramli chonganishi. Tulipata taarifa kwamba kuna watu ambao bado wanajihusisha na masuala ya KAMCHAPE. Kwa hiyo ni familia ambayo familia zipo mbili, upande mmoja wakaamua kwenda kumchukua mganga wa kienyeji na kumleta nyumbani, ambayo huyo mganga kienyeji alichukuliwa na mtu mwingine mwanandugu. Baadaye wakasema kwamba kuna mama mmoja ambaye anajihusisha na vitu ambavyo sio vizuri, kwa hiyo wakampelekea, na mtoto wake wa kiume akauliza, huyu amekuja kufanya nini? Akajibiwa kwamba hamna shida, kuna maswala tu. Basi yule kijana akawa ametoka, lakini baadaye mamake mzazi akamwambia, nimepewa dawa kunywa, najisikia vibaya. Kwa hiyo yule kijana alishiriki kwenda kuwakamata wao, alitoa taarifa polisi, wakashirikiana na huyo kijana kwenda kuwakamata wale waganga, nao waganga tayari wameshafikishwa mahakamani na kesi inaendelea. Mkoani kwetu Katavi, mauaji yote yanayotokea ni kwa ajili ya ramli chonganishi, wivu wa kimapenzi. Yaani ramli chonganishi ndio kubwa zinazopelekea mauaji kwenye wilaya mbalimbali hasa ya Mlele na Tanganyika.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.